Kama zinauzwa tukiwa hatujui kule kule. Hata hivi sasa pia kama zitakuwa bado ni wapime sasa, zitapimwa wengine ambao pia hawapo katika hiyo grupu, sababu kuna wengine ambao walikuja wako hapo wanaishi, lakini si wa hapo. Kwa hivyo pia wao watapimiwa saa hizi. Kwa hivyo afadhali kama ingelikuwa inaangaliwa zile ambazo zilikuwa zimeshapimwa tayari kwanza, ikajulikana hii haijapimwa, kwa nini haijapimwa na ni ya nani. Lakini kama ni zipimwe upya, basi wataingia mpaka wale ambao hawakuweko pia, kwa sababu wako wanaishi hapo hapo.
Tangu jadi na jadi, shida kubwa ya wakazi wa pwani ilifahamika kama tatizo la ardhi. Migogoro ya mara kwa mara ilishuhudiwa kila uchao. Tatizo hili mwanzoni lilifahamika kama tatizo linalosababishwa ni mchakato wa hali ya kisiasa. Licha ya kesi hizi kuzidi kuripotiwa, ni hivi majuzi tu kuliposhuhudiwa ubomozi wa nyumba za familia kadhaa katika sehemu ya Mwangulu katika eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambapo wakazi hao walidai kufurushwa katika ardhi hizo kwa madai ya kuwa wanaishi katika ardhi za wenyewe. Sitomfahamu hiyo ilipozuka, wakazi walikuwa na lalama zao, na huyu hapa Bwana Hamis Buru akitoa lalama zake.
Maoni yangu ile haitawezekani. Kwa hiyo haiwezekani kwa nini? Kwa ile watu wamepimiwa tayari, wale wamepimiwa zamani, wanataka wale sahihi wawe zile shamba ni zao, lakini sahihi hawezi mtu mpya aje apime tena shamba, ni ngumu.
Hata baada ya serikali kuzindua mradi wa kupima upya mashamba, baadhi ya wakazi walikuwa na maoni mseto.
Kwa hivyo afadhali kama ingelikuwa inaangaliwa zile ambazo zilikuwa zimeshapimwa tayari kwanza, ikajulikana hii haijapimwa, kwa nini haijapimwa na ni ya nani. Lakini kama ni zipimwe upya, basi wataingia mpaka wale ambao hawakuweko pia, kwa sababu wako wanaishi hapo hapo.
Za mgogoro wa ardhi, kwa sababu pale ambapo mtu amedhulumiwa ndio atapata haki yake, kwa sababu watu walipimiwa kwa kudhulumiwa. Mtu anapimiwa mahali popo si kwake. Kwa hivyo hivi sasa ukirejelea ule mpimo, kila mtu atasimama mahali ni kwake, anajua mpaka wake ni hapa na hapa, anapimiwa mahali kwake, na ule mgogoro wa kuwa kosane kwa mashamba utakuwa umeisha.
Swali ni je, chanzo cha mizozo ya ardhi pwani ni nini?
Pale ambapo mtu amedhulumiwa ndio atapata haki yake, kwa sababu watu walipimiwa kwa kudhulumiwa.
Haya yalikuwa ni makala ya Mnyonge Msema Kweli, yakiwa yametayarishwa na kuletwa kwako ni mwanahabari wako mpekuzi Mwajinjewa Suleiman Ndiani.